Ulimtaja Tunda hapo. Na ndio hivyo na mimi nipo huko kwenye utani.
Si kwenye utani.
Na katika mastaa ambao ulioandika pale wa kike wakina Lulu, Irene Uwoya na Tunda pia ulimweka. Wewe na Tunda sasa ilikuwaje? Maana kama ndo wale wale mpaka ukampata Tunda, ni ulimuita tu, njoo Tunda kuna kitu tufanye, alafu mkaanzia hapo au ilikuwaje?
Ningekuwa na jeuri hiyo. Yani njoo tufanye. No, yani mimi of course Tunda tulianza kama ushikaji tu, rafiki. Alikuwa mwanangu, alikuwa rafiki, yani I mean shabiki yangu. Mimi watu celeb wengi wananishabikia shabikia, ushanielewa. Na mimi napenda kwa sababu mimi nawashabikia. Hasa alikuwa shabiki yangu yani. Anapenda anachokifanya, ikaenda, unajua ile ukiwa unamshabikia sana, nafikia stage mtu anatamani ajue kama unamshabikia. Kwa hiyo akawa ameniambiaga mimi nakubali sana, kufuatilia sana, kufuatilia kazi zako, unajua ile. Kwa hiyo tukawa washikaji tu hivyo, tunapeana hai nini fresh, tukikutana hai hivyo.
Au DM hapo ilikuwa au kwenye namba simu card?
Tulianza kwenye mitandao ya kijamii huko kwa yani ile kwamba tu napenda kazi zako, napenda unachokifanya, mtu anakupa moyo, unajua ile. Ikaenda bado tukawa washikaji, kwa tunakutana tukitoka out nini hizo. Kwenye ushikaji kama unavyojua ushikaji wa mwanamke na mwanaume sometimes unaweza uona kikomo.
Madhara hiyo.
Kuna muda wewe unafika kikomo. Safari moja ikaisha safari nyingine. Kwa hiyo kwenye ushikaji humo lolote likatokea.
Sasa washikaji kuachana inakuwaga mtihani kidogo, nyinyi kawaje sasa?
Kwenye masuala mimi na Tunda bwana, changamoto kubwa naweza kusema ilikuwa ni kila mtu kwanza ni kiburi tu, yani wote tumekutana viburi tu yani. Yani hamna la maana. Yani mimi ukiniuliza mpaka leo mligombana sijui, yeye mwenyewe hajui, yani viburi tu kwamba mimi sijishushi bwana. Na yeye mwenyewe
Na nani alikuwa amekosea sasa kati yenu? Au hakuna tena aliyekosea?
kwa mujibu wa situation inaonekana kama mimi ndo nilizingua.
Na wewe unaonaje kwenye nafsi yako?
Mimi naona sijazingua.
Hatari sana hiyo.
Tunda ni mwanamke wa aina gani?
Yaani Tunda ni mwanamke ambaye nje ya watu wanavyomchukulia na ndani ni vitu vili tofauti kabisa. Unajua mimi mwenyewe kipindi bado sijaanzaga mahusiano na Tunda, story nilizokuwa nazipewa ni kama ni mwanamke fulani ambaye kudadadeki. Yaani nenda umejiandaa kisaikolojia.
Wa moto.
Ila huwezi amini nilivyoanza kudate naye nikaona mbona kama ni humble, ala real love. Ukiwa naye kwenye mahusiano ana stay na wewe kweli, unajua ile ni mtu kwa yani ni mtu fulani ambaye anaelewa. Yani kama yani sema tu yani mwanamke ambaye ni ametulia. Ushanielewa? Ila nje watu yani mimi, of course mimi niseme tu nini, ningawa kwenye mahusiano na Tunda nimejiandaa kisaikolojia kwamba wewe nitakupokea kama unavyokuja. Yaani wewe ukitaka nini hii baridi tutende hivyo hivyo unavyotaka. Ila nikaja kukuta ni mwanamke wa tofauti kabisa. Kwa hiyo nimekaa naye, ndio maana mimi nikaa naye kwa muda mrefu, nimekaa naye muda mwingi, tumekaa muda mrefu, tumesafiri sana mikoani nini, unajua zile.
Ndio.
Akawa ananisindikiza kwenye show zangu mikoani tuna hivyo. Lakini moment iliyokuja kutokea, nafikiri nilikuwa nimeenda Dodoma, nilikuwa nimeenda Dodoma kwenye show moja hivi, moja na mbili. Yaani kuna vitu tu vilitokea, alafu kuna mtu mimi alikuwa ni mwanangu sana. Alafu na yeye anajua na mimi najua naye kupitia Tunda. Sasa huyo mwana snitch sana huyo. Ndio akawa anaenda kuni snitch kule. Wewe unamuona NDARO yule. Yeah. Kwanza sasa hivi ndo wa moto yule. DM zake ukiziona wadada kiba. Yaani wakawa ananiua mwanangu ananiua. Sasa hata wewe kuna mtu ambaye unaamini anashinda na mtu ambaye akikuletea story unaiamini, unaamini wanavyoshindaga wale. Hii story ya kweli.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa alianza tu vile, mimi nikaona mimi hamna bwana anazingua. Hamna, wewe unashinda naye kila siku, itakuwa ni kweli. Kwa hiyo nikaona wewe unamwamini huyo baridi.
Ikawa imeisha.
Kwa hiyo tukaanza kama ile kila mtu kwamba ile mimi sijishushi. Nimekosea nini? Mimi sijakosea. Hivi ninavyosema vya uongo. Kwa hivyo hivyo ikatokea hivyo mpaka ikawa kimya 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 mpaka tumekuja kutafutana baadaye ikawa tu kwenye washikaji hai tu.
Aha. Kwa maana hiyo Ndaro, ukifika ule muda wa wewe kupata mke, unatamani kupata mwanamke mwenye sifa kama za Tunda.
Nipate mwanamke mzuri, msikivu, mwelewa, mwenye mapenzi ya kweli. Yaani unajua hivyo. Yaani natamani yes, of course ni she's a wife material. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama nafasi ya Tunda bado ipo. Kama akirudi fresh.
Tunda tusha nini? Yaani tumebaki washikaji. Kwani?
Ikitokea ushikaji si unazaa jambo. Sasa hivi tena amerudi kwenye ushikaji ule. Ne.
Umeshabaki ushikaji ule ushikaji tu wa kawaida.
Ikitokea sasa labda yeye anasema bwana tu.
Haiwezi kutokea, haiwezi kutokea. Lazima ukute labda atakuwa na mahusiano yake huko na mimi nitakuwa na mahusiano yangu, you never know.
Utakuwa saizi unayo au hauna?
Mahusiano? Ni mwenyewe sijui. Yaani mimi mwenyewe sijui, yaani kama
Jamani. Mbona unatudanganya?
kwani wewe hujawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo
Hujui yanahusiana na nini?
Uelewe.
unajua mahusiano, yaani haya mahusiano mimi yananihusisha au mimi ndo nayahusisha? Yaani uelewi, yeah.